Karibu sana katika sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Raja Saidi, anayepatikana kwa simu nambari 0756 920739, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 27 tuliishia pale ambapo Mama Pamela alianza kushtuka usiku baada ya kuona mauzauza. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 28. Leila alikuwa amechanganyikiwa sana baada ya mumewe kuwa katika hali ile. Alikuwa amechanganyikiwa kabisa Leila, na alishindwa kabisa kuelewa afanye nini ili kujimudu katika familia yake, kwa sababu Mwalimu John ambaye na mumewe asingeweza kabisa kwenda kazini tena. Mwalimu John asingeweza kwenda kazini kwa sababu alikuwa hawezi kabisa kuzungumza tena. Alikuwa ni bubu. Kilichomfanya nyong'onye zaidi ni hali ya Judith, kwa sababu hakuweza kabisa kuzungumza wala kusikia. Hakuweza. Judith hakuweza kabisa kuzungumza. Leila alikosa raha sana. Alikaa kwenye kiti akiwa na mawazo mengi sana. Leila alikuwa na mawazo mengi. Alijiuliza sana fanyaje ili aweze kuwaokoa wahanga wa tatizo ambalo hakuwa anajua kabisa nini chanzo chake. Hakuwa anajua kabisa Leila. Na akiwa katika tafakari nzito, ghafla wazo muhimu likamjia kichwani mwake. Alipata wazo Leila. Leila alipata wazo. Akachukua simu yake, akatafuta namba fulani na kisha akapiga. Simu iliita kwa muda mrefu sana bila kupokelewa na kisha ikakata. Iliita kwa muda mrefu kisha ikakata, lakini Leila hakukata tamaa. Akapiga tena, lakini majibu yakabaki yale yale. Simu haikuweza kabisa kupokelewa. Simu haikuweza kabisa kupokelewa. Akajaribu kupiga tena, simu hii ikapokelewa. Bwana asifiwe mchungaji, alizungumza Leila kwa sauti ya unyenyekevu sana, kwa sababu aliyempigia alikuwa ni mchungaji wake. Amen, unasemaje? Alijibu mchungaji yule kama vile hataki kabisa kuzungumza. Alijibu mchungaji. Samahani mchungaji, na shida, naomba msaada wako mchungaji, alisema Leila. Shida gani? Ni kuhusu familia yangu. Kama ni huyo mumeo mama, chukua imani hapo ulipoanza maombi. Mimi sina muda kabisa, na mambo mengi sana ya kufanya, alizungumza mchungaji yule kwa ukali kiasi, jambo lililomtisha sana Leila. Hali ile ya mchungaji ilimtisha Leila kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba mchungaji wake angemjibu vile. Na kutegemea. Mchungaji, tafadhali nisaidie, nisaidie mchungaji. Leila alimbembeleza sana mchungaji, lakini hakuweza kumuelewa. Hakumuelewa kabisa mchungaji. Hakumuelewa kabisa mchungaji. Na mchungaji huyu ndiye yule aliyefanya mazishi ya Mwalimu John. Ndiyo yule. Kwa sasa sipo nyumbani mama, niko mbali kikazi, alisema mchungaji yule. Kiukweli ilikuwa ni vigumu sana Leila kuamini maneno ya mchungaji. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini, kwa sababu siku zote aliamini mchungaji wake angekuwa ndiye mfariji, lakini haikuwa vile. Haikuwa vile kwa wakati ule. Cha kusaidia labda nitawaita wana maombi waje kusaidia, alizungumza mchungaji na kukata simu. Mchungaji Leila alishindwa kabisa afanye nini, kwa sababu hata ndugu zake walimtenga.
Hata ndugu zake walimtenga. Yalipita nusu saa nzima, mlango wake ukagongwa. Alisikia mlango unagongwa. Leila alifurahi sana kwa sababu alijua tayari mchungaji kawatuma na maombi waje kuiombea familia yake. Akanyanyuka kwenye kiti na akaenda moja kwa moja kufungua mlango. Mama Pamela alizidi kutetemeka kwa woga sana. Alijikunyata kama mgonjwa kitandani kwake, lakini alizidi kuisikia sauti ya mwanaye ikiendelea kumwita. Mwanaye Pamela alizidi kulalamika akimwita mama yake, lakini mama Pamela aliishiwa nguvu kabisa, hata kunyanyuka alishindwa. Alishindwa. Mama Pamela akazidi kupata hofu, japo aliogopa sana, lakini aliamua kuinuka kitandani na kunyata taratibu kuelekea chumbani kwa Pamela. Aliamua kwenda hata kama alikuwa anaogopa, kwa sababu anasema damu nzito kuliko maji. Aliamua kwenda kwa mwanaye. Nyumba ilitawaliwa na kiza kizito sana, kwa hivyo ilimpa shida sana mama Pamela kuelekea chumbani kwa mwanaye. Ilimpa shida ndio, kwa sababu kumbuka kwamba ilikuwa ni usiku wa manane na umeme ulikuwa umekatika. Aliingia chumbani kwa Pamela na kisha kamuita taratibu mwanaye. Pamela, Pamela, Pamela mwanangu, aliita mama Pamela, lakini Pamela kuitika kabisa na kuitika Pamela. Mama Pamela kasogelea kitanda cha Pamela na kisha kuanza kupapasa, lakini cha ajabu hakuona dalili zozote za uwepo wa mwanaye. Hakuona. Hakukuwa na mtu kabisa kitandani. Mama Pamela alichanganyikiwa kabisa, alichanganyikiwa, akaendelea kumuita mwanaye. Pamela, Pamela mwanangu, aliita sana, lakini bado hakukuwa na sauti yoyote iliyoitika. Hakukuwa na sauti. Mama Pamela alihisi akili yake inavurugika kabisa. Alihisi akili yake inavurugika. Akauvua uoga na akaendelea kumuita Pamela kwa sauti kubwa, lakini bado hakuitika. Mama Pamela alirudi chumbani kwake na kisha kupapasa sehemu ilipokuwepo simu yake, na baada ya kuipata simu yake akamshukuru Mungu, na kisha akawasha tochi na kaanza kumulika kila chumba. Aliingia chumba cha kwanza akamulika, lakini hakuona mtu. Akamulika cha pili, akamulika cha tatu, na kisha kaingia mpaka jikoni, lakini bado hakumuona Pamela. Na kumuona mwanaye Pamela. Roho ya mama Pamela iliingiwa na simanzi, akajua kabisa mwanaye amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Akaingia bafuni na kisha kumulika, lakini hakumkuta kabisa mwanaye Pamela. Hakumuona hata bafuni. Hakumuona kabisa. Mama Pamela alizidi kuchanganyikiwa zaidi, alizidi kuchanganyikiwa kabisa mama yule. We Mungu, bora ungenichukua mimi kuliko mwanangu Pamela, alizungumza mama Pamela akiingia chooni. Aliingia mpaka chooni kutafuta, lakini alichokikuta chooni kilimwacha mdomo wazi kabisa mama yule. Kilimwacha mdomo wazi kwa sababu alimkuta mwanaye Pamela akiwa amelala chooni huku akiwa amejifunika blanketi lake vizuri. Mwanaye Pamela alikuwa amelala chooni. Alikuwa amelala chooni Pamela. Pamela. Pamela, aliita mama Pamela kwa mshangao. Na mpaka wakati ule mama Pamela kujua kabisa Doreen alikuwa anaendeleaje. Akili yote ilikuwa kwa Pamela. Mr. Aloisi alibaki njia panda. Alikuwa haelewi kabisa nini cha kufanya dhidi ya mwanamke yule. Alikuwa haelewi kabisa. Alikuwa haelewi kabisa. Alijiuliza mkubalie kama mkewe au asiweze kumwamini kwa sababu ndiye alikuwa ni chatu.
Mawazo yake hayo mawili yalimezwa na ukarimu wa mwanamke yule kwa jinsi alivyoonyesha kumjali Mr. Alois. Alionyesha kumjali sana Mr. Alois. Alionyesha kumjali, lakini Mr. Alois alikuwa anaogopa kwa sababu muda mfupi uliopita mwanamke yule ndiye aliyekuwa nyoka mkubwa. Mume wangu, mbona unichangamkii? Baba Edi jamani, alizungumza mwanamke yule na kumsogelea Mr. Alois. Hivi kweli wewe ni mke wangu? Wewe ni mke wangu kweli Mama Edi? Aliuliza Mr. Alois kwa wasiwasi. Kumbe uniamini mume wangu? Uniamini? Alizungumza mwanamke yule. Hasa mbona ulitokea kama chatu? Unatakiwa kuniamini mume wangu. Niamini, alizungumza mwanamke yule na kisha kumsogelea Baba Edi na kisha kamkumbatia. Mr. Alois alitamani sana kumwamini mwanamke yule. Alitamani sana kumwamini kama ndiyo mke wake, lakini moyo ulisita, ulisita kabisa moyo. Moyo ulisita. Alimsogelea na kisha kamkumbatia, lakini moyoni alikuwa na mashaka sana Mr. Alois. Moyoni alikuwa na mashaka sana. Alikuwa anaogopa sana Mr. Alois. Nakupenda sana mume wangu, naomba tuwae nyumbani ili nikamuone mwanangu, alizungumza Mama Edi. Sawa, alizungumza Baba Edi huku akifungua mlango wa gari. Lakini mbona unanishangaza sana mume wangu? Nakushangaza? Nakushangaza nini? Hauna amani kabisa katika moyo wako. Hauna. Kwa nini mume wangu? Usijali, niko sawa. Waliingia kwenye gari na kisha Mr. Alois aliwasha gari na kuanza kuendesha. Aligeuka kumtazama mkewe yule aliyekuwa ameketi pembeni, lakini kuna kitu kilimshangaza Mr. Alois. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 29 ndani ya Mwanafunzi Mchawi.